Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria klabu ya Young African, hapa nazungumzia Return of Champion, leo hii walikuwa uwanjani pale mjini Majimaji Songea, ambapo walikuwa wanacheza mchezo dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya 4 kwa Young African. Unafahamu kwenye ligi kuu Tanzania bara sasa hivi klabu ya Young African alikuwa anashika nafasi ya pili akiwa na alama zake 6. Sasa mchezo huu umeweza kupigwa pale majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki jioni, na gemu hiyo ikiweza kuisha kwa bao 2-0, bao pekee pia la Faisal Mtoto likiweza kufanya klabu ya Young African kwenda kumaliza na kwenye mchezo huo wakiwa na mabao 2-0 dhidi ya KMC. Sasa unafahamu msemaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka na kuweza kutupa dongo upande wa pili kuelekea kule kwa mabosi zake wa zamani. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa Manara, na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba ameshukuru Mungu kwa kusema kwamba alhamdulillah tumeweza kupata alama tatu tukiwa ugenini. Ni jambo zuri na tumeweza kuona uimara wa kikosi chetu, japo mapungufu bado yapo, lakini leo tumeweza kuvuka kile kizingiti cha bao moja na kuweza kuongeza bao lingine kuwa mabao mawili. Sasa hivi itakuwa ni mwendo wa kuweza kuongeza idadi ya magoli. Mwalimu Nabi ameweza kufanyia mapungufu kuna ile safu ya ushambuliaji wake, na sasa hivi tunaongoza ligi, wanaume tunaongoza ligi. Makolo waendelee kupambana huko wanakohisi kwamba watafanikiwa, kumbe wanaenda kuchezea za uso. Unaona bana, akisema kwamba wekundu wa Msimbazi waendelee kusimamia kule kwenye klabu bingwa barani Afrika, wakirudi huku basi wajue kwamba hawana chao. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.